Top TV, truth of the people.
Shida rafiki ye hana, yeyote yamtukana, hana anayempenda. Pamoja wakikutana wewe, viumbe wamtukana, wazee na vijana.
Hello everyone, how are you doing? I hope you're taking care of yourself out there. Welcome to Top TV Kenya, and this is your favorite show, The Art Spot. Guys, as you all know, the ticket for this show is for you to sit down, have some accompaniment with you, and enjoy the moment. On our show today, we are here with one of the amazing artists in the gospel industry. Of course, you want to stick around till the end of the show. Hi.
Hello.
Kindly, okay, welcome to the show.
Thank you so much.
You look amazing.
Nashukuru sana, nashukuru Mungu.
Kindly introduce yourself.
Yes, my name is Alpha G Sign, artist name, eh? And I'm born again. I love Jesus as my personal savior.
You're born again. Nice.
Namshukuru Mungu kwa kila jambo yani.
Oh, karibu sana.
Yeah. Nashukuru sana yani. Yeah.
Okay, why Alpha G Sign?
Alpha G Sign, first of all, Alpha is my name, eh?
Yeah.
Then G Signs means God signs. G stand for God, then signs, yani ishara kwa Kiswahili.
G sign for God. Oh, nice. You mean that deep?
Yeah, that's deep. Yeah. Ina maana yake kwa sababu ya vitu niliona, ndio maana nikaamua kusema G sign.
Oh.
In fact inafaa kuwa G sign but Alpha watu wajue kwa sababu G sign ina meaning mingi ukiingia kusearch.
Oh, ina maana.
So Alpha G sign, Alpha G sign.
Oh, nice. So tuambie what got into your mind when you decided to major into the gospel industry?
Oh, kilichonikujia akilini mwanzo mimi nikianza mziki kwanza nilikuwa napenda secular.
Yeah.
Yaani tangia nikiwa mdogo yani nilikuwa nikipenda mziki sana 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 ya Kiswahili.
Uh-huh.
Hata ukiangalia hata mziki mingi hata mimi nazozisikiza sasa hii mingi ni mziki za secular.
Za secular.
Yeah.
Okay.
Si kwa kuwa watu wamechukulia mziki ya secular yani kuwa ni mziki mwingine tofauti sana. Ya, na gospel kuwa mziki. Sasa hivi ukiangalia kama Kenya, ni Kenya tuko na hiyo shida. Yaani watu wanapofanya mziki kuna kuwa na utengamfu, yani ule anafanya gospel, ukikuwa gospel ufanye secular inakuwa. But for me inakuwa issue, but for me what I think is all about inspiration.
Inakuwa issue.
When inspiration come in your mind, you know what next. Unajua wengi wetu tunafanya mziki sana sana juu ya fame.
Yeah. Oh yeah, true.
Wengi tunafanya juu ya fame, na kuna mziki ukisikiza, even if ni mziki wa Kiswahili ambao unatolewa, yani unaona it's somehow deeper.
Yeah.
Unaona huu ni Mungu amemwonyesha huyu mtu njia kabisa afikie watu fulani ama kafikia njia fulani, unajua hiyo ndio maisha yetu leo.
Oh yeah, true.
So for me it's about inspiration.
It's about inspiration.
Before nikuje into science, nione hizi ishara ni kuwa Mungu alikuwa ndani yangu. Na ndio ukisikiza hata mziki wangu wa leo, I'm so deep, I'm so deep, I'm so deep.
You're so deep, yeah.
Labda mtu ataniambia mbona akikulia, mbona kufanya mziki inanimulika sana, inazungumzia kuhusu nini?
Oh yeah.
That's me because I was raised to, nimeraiziwa ni kwa maisha mengine tofauti sana katika jamii. That's why.
Oh, like haujaraisiwa, like hauna hiyo grounds za like, okay, unajua some of us tumelelewa ile mnaenda church nini, mna believe in God. It was different for you ama?
Yeah, very different kwa sababu mimi nimetoka jamii ingine tofauti. Mimi kwanza mimi nimekulia ghetto. Unajua ghetto ndio maisha kule.
Oh, okay.
From ukiangalia maisha ya ghetto mara mingi unaona ni maisha ingine tofauti sana katika jamii. Na mi katika ghetto yani niliona maisha ingine tofauti sana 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 kwa sababu mimi mwenyewe mimi nimetengeneza bangi, sijavuta bangi.
Oh, lakini ulikuwa paid like wewe ndio ulikuwa una.
Okay, for my family because nimelelewa na familia ingine tofauti sana, familia ambaye ni ya mihadharati, wacha niseme kwa hivyo.
Oh,
Poleni kwa wakinisikia, lakini ndio maisha.
ndio maisha. Aha.
Tumelelewa katika maisha yani ya kutengeneza mihadarati. Lazima chakula changu cha kila siku ilikuwa lazima tuuze bangi, lazima tuuze hizi pombe za kienyeji yani, kwa sababu wazazi ndio kazi walikuwa wakiifanya kwa muda mrefu sana.
Oh, okay. Aha. Aha.
So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio vitu ambavyo nilivitumia, sio vitu ambavyo nilikuwa nikiconsume yani katika maisha naviuza, lakini namshukuru Mungu alinitenga sana kuvitumia. Ni kwa sababu ni maisha ingine usipofanya basi hautakula, hautakunywa.
Na okay, na vile ulianza kurelease the first song, it was a gospel, right?
Yeah, my first song unaona si Njia.
Oh, nice. Na wazazi wako walichukulia aje? 'Cause sasa umelelewa in that background.
First and foremost, first and foremost, you know me, I lost my dad, I lost my mom.
How was it for them? Yeah.
So nimeraisiwa na
Oh, I'm so sorry.
wanaitwaje hawa wajomba.
Oh, yeah.
So It's a long story kwa sababu ndio nikuje mpaka nifanye mziki wa gospel. Nilikuwa nimelelewa katika maisha ingine tofauti sana. So in that life, in that aspect, yani nilikuja nikajua maisha yote pia nimepitia ni kwa sababu ya tabu ndio nifanye hizi vitu, ndio nianze kuuza hizi vitu, zifanye hivi. So it was a journey cause mimi hata mama sijamuona, sijamuona baba. Hiyo ndio maisha yangu, so siwajui.
Oh, I'm so sorry.
So waliochukua usukani ya kunilea mimi ndio maana tungefanya ile kazi.
Oh.
So nimelelewa katika ile kazi, mimi nimekulia kwa ile kazi, siwezi sema haijanisaidia kwa sababu hata kama Mungu ni wa ajabu sana. Anaweza kuwa anatumia njia nyingine kimaarifa kwamba ndio wewe kesho ukaja ukajua ni wapi umetoka. Ingelikuwa mimi ningekuwa nimefanya, kwa sababu babangu alikuwa Muislamu. Babangu alikuwa Muislamu kabisa, wa dini kabisa.
Oh.
So hata dada zangu wengine ni Waislamu.
Lakini wewe ukaamua kukuwa Christian.
Mimi nikaamua kuwa Mkristo kwa sababu mimi pia nililelewa na nyanyangu, unaona?
Oh, yeah.
So sikukulia ile maisha sana ya Kiislamu kwa sababu hata wengi sasa wameoa ni Waislamu.
Okay.
Familia yetu wengi ni Waislamu. So ni njia moja mimi nasema Mwenyezi Mungu alinilinda ili nikuje nikamfanyia kazi, ili nikakuja nikafanya tofauti mkubwa katika maisha. That's why nikaamua kufanya gospel.
Oh. Okay, releasing your first song, which was Njia, right? Tuambie, like, what is it about Njia? Is it about your personal life? Ama nini pia ilikuinspire kuanzisha hiyo Njia?
Very good. Swali nzuri sana. Njia kwanza ilikuwa ni personal life. In fact, njia yenyewe inazungumzia, unajua inasema nini shida Yuda msaliti. Tena ni mkubwa wa ushi, unajua inamaanisha yani shida ni janga ambalo kila mtu hupitia.
Oh yeah, kabisa.
Na uwe tajiri uwe maskini, shida ni ile ile. Naweza kuwa leo Mungu kanibariki kanipa pesa, lakini kesho yangu ikakuwa nyingine.
Yeah.
Nikajipata mimi ni mtu mwingine tofauti katika maisha. Ndio pesa zipo, lakini bado naendelea kufanya dhambi. Unajua naendelea bado kuwa mtu mwingine tofauti sana katika maisha. So what I know, wakati nilifanya njia, njia kwanza ilikuja ni kama inspiration. Hata nakumbuka nikiwa na ndugu yangu hapa nifanya njia, alikuwa akiimba kila siku. Alikuwa akiniimbia kila siku njia, njia, njia.
Uh-huh.
Wakati hiyo flood tulikuwa na shida, naye ananiambia, "Eh bro, yenyewe hii kitu ulikuwa unamaanisha kitu kwanza."
Oh yeah.
Alikuwa akinifinyana ananiambia inamaanisha cause ilikuwa inazungumzia kwanza personal life, unajua.
Personal life.
Zile vitu vyote nimeona, vitu ambavyo vimenipiga katika maisha.
Ehe, vitu umepitia. Ehe.
Namshukuru Mungu kwa sababu ilifikia wengi na wengi wakisikiza inakuanga ya kubariki sana. Yaani namshukuru Mungu. Yote anasikiza njia hadi leo anasemanga ni nyimbo ilimgusa yani katika maisha.
Okay, let me take you back to ulisema ulikuwa unafanya, okay, like umelelewa kwa hiyo familia ya mihadharati and what have you, and then uka change into a gospel artist.
Yeah.
What kept you going? Because I'm sure saizi kuna watu wengi wamekuwa wakijaribu kuchange.
Very, very good. Haikuwa rahisi. Kwanza mwanzo ukiangalia, kwa sababu mimi kwanza kujitoa katika, tunaweza sema ni minyororo, unajua.
Haikuwa.
Ni minyororo kwa sababu 5 years down the line mpaka saa hii namshukuru Mungu.
It's been 5 years down the line since you started the journey.
Maybe singekuwa
Oh.
kutoka sijatoka, yani kwanza nikiwa kule ghetto, tusihesabu hizi miaka 5 yenye nilikuja nikaanza, kwa sababu ndio nilikutana naye kwanza Rongai, tukaanza kuishi, akanipiga support kila kitu, unaona. Nikiwa kule kwanza maisha ilikuwa tofauti. Nilikuwa naona vitu vingine tofauti tofauti sana. Nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza kitu anaweza fanya ni kunitoa kule. Juu kule ilikuwa shida, yani ilikuwa shida tatizo, kwa sababu lazima kama ni asubuhi, lazima kwanza mtengeneze ile kitu asubuhi, hata kama ni saa 12, unaona.
Yeah, naelewa.
Lazima ile kitu kwanza mkae hivi, ikiuzwa unaiona ikiuzwa, unaona. In short, yani there's no way to survive nini, mpaka nikawa naona siku nyingine na life nasema si nitoroke hata nitafute hata kama kazi yoyote nifanye, kwa sababu ilikuwa ni changamoto, unajua.
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa nakaa hivi hata chakula cha mchana yani ama chakula cha asubuhi ni unaweza kosa kwa sababu umenyimwa, kwa sababu hujafanya ile So it was a challenge, na singeamini ipo siku ningetoka ile mtaa.
Haupati. Oh, hujafanya hiyo kazi.
Yaani mimi huona ni ndoto. Wakati mwingine mimi hulala kwangu, nikiamka hivi nasema ai, namshukuru Mwenyezi Mungu, yaani ni ndoto.
Eh, how believe.
Mimi siamini niko. Mpaka saa nyingine naweza ota niko kule. Lakini saa zingine nakaa hivi nasema wenyewe Mungu ndo ananionyesha kule nilitoka.
Yeah.
So there's a reason.
And do you feel you are pressured being a gospel artist?
I cannot say I'm pressured as long as tu nasikia watu wakisema uko pressured, kwa sababu unajua pia injili tuseme, unajua katika muziki wa Mungu siku zote huwezi sema kwa kuwa Mwenyezi Mungu, ukisema una pressure ni kumaanisha Mungu ndiye anakupea pressure.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa sababu unajua unapofanya hii kazi unaifanya kwa moyo, unajua, na uifanye kwa moyo, unaifanya kwa njia zile Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua katika Biblia kuna maandiko, unajua sisi wote tunafuata ile maandiko.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Na we mwenyewe ukiweza kuja ulianza kwa njia nzuri ukifanyia Mwenyezi Mungu kazi, then ukaacha kazi ya Mungu ukaenda ukafanya mziki wa secular, ukafikiria hii mziki ndio itakulipa siku za usoni, ama kweli inaweza fika ikakufungulia njia, Ukakuwa hata zaidi kuliko vile ulikuwa gospel.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm.
But kitu unafaa kujua mwanzo wako ulikuwa upi. Unajua wakati siku zote binadamu kwa akili yako mawazo inakuja na kukujia, unasema nilianza vipi hii kitu.
Mhm.
Unaangalia kila kitu ulitoa kwenye muziki wa gospel. Wengi wao siku hii hata si wasanii tu wa secular, hata wasanii wa gospel wengi leo wana kiburi. Tuiseme tu wazi, kwa sababu wengi wanabishana na wale watu wa secular, wanajiweka level kubwa, wanasema wamefika, wako sawa.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Aha. Mhm.
Yaani imekuwa tena mziki wetu tunaifanya kwa kiburi. Huwezi fanyia Mungu kazi ukifanya kwa kiburi, kwa sababu mwisho wake yeye ndiye anakulipa, yeye ndiye anakulisha, yeye ndiye anakufanyia kila kitu.
Eh, mhm.
So for me siwezi sema ni pressure, kwa sababu mimi kutoka nifanye gospel, mimi huchukulia ni ile inspiration. That inspiration ndio huwa inani keep moving.
Inspiration. Hata ukifeel aha.
Na every time when I do wrong, mimi hupata hata saa zingine inspiration na kufanya mziki za secular. I have a very beautiful song ambayo inajiita Ayosa, ambayo inajiita Ayosa.
Ayosa, okay.
Kwanza ile ni secular kabisa. Yaani ukisikiza ile ni mziki, yani mpaka unaona ina content kabisa secular.
Like wewe you, but you're not doing both.
I'm not doing both. It's like what I'm saying is that ile mziki ambao hii mziki ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, eh?
Oh, uh-huh. Yeah.
Si kwa kuwa ametulimit tusifanye kitu fulani ama tusifanye kitu fulani ama ametunini, ila Mungu ametuweka sisi tufiki.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua kama gospel artist unafaa unafikia jamii pale nje, unajua unafikia watenda dhambi, unafikia watu wengine, unafikia katika njiani.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini sisi leo hii tunataka kulipwa, tunataka kufanya hii, tunataka kufanya.
Mm-hmm.
Unajua inafaa ufanyie Mungu kazi ndio mwenyewe upate manufaa kesho. Hiyo ndio maisha, lakini sioni pressure yoyote kulingana na mimi, kwa sababu mimi naona ni inspiration na iko ndani yangu na haitaibadilika.
Exactly.
Hakuna chochote kitaibadilika hata siku moja.
Amen. And who do you look up to? Ama nani unaweza penda kufanya collab na yeye?
Mimi mtu naangalia, naangalia watu wengi.
Mhm.
Kwanza tuseme watu naangalia kwanza hapa karibu sana nimekuwa, wacha niseme mtu ambaye nilianza kumwangalia kwanza.
Tuambie tu wawili tu. Aha.
Kuna ule msanii ambaye alikuwa show yenu time fulani anaitwa Flex Music.
Aha.
Huyo nilikuwa nikimwangalia na nilikuwa natamani siku moja kukutana na yeye.
Oh, nice.
Ilikuwa ni dream by the way.
Uh-huh.
Mwanzo si ati nilikuwa namwangalia, ni kwa kuwa tulijuana kitambo lakini tukapoteleana.
Mhm.
Tena tukakutana.
Oh, yeah.
Tulikuwa wadogo tukijuana.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Tena tukapoteleana, tena nikamtafuta tukiwa watu wazima tukajuana.
So like amekuinspire kwa this journey.
Alikuwa ameniinspire sana kwa sababu mimi nilikuwa naona huyu jamaa alifikaje pale.
Uh-huh. Mhm.
Tulianza na yeye, mbona yeye ali? So ni msee ambaye pia alikuwa ni msee ambaye msee spiritual sana, ukikaa na yeye ni msee anakupatia pia maarifa, ni msee pia wakati maybe napotea nimuulize kitu yeye uniambia direct, ananiambia hapa unapotea, fanya hivi fanya hivi, yeah.
Uh-huh. Yeah, yeah.
So kia number 2 mtu mimi huangalia pia ni jamaa anaitwa Pitson.
Oh, Pitson.
Pitson ni msee mwingine kutoka watu wa gospel wenye nimeona wamebaki na wanafanya kazi na wanafikia, wanasaidia kusaidia generation inayokuja ni Pitson.
Mhm. Mhm.
Na mziki yake mimi unifikisha, unifanya napata maarifa zaidi.
Wow.
Inanisaidia sana.
Mhm.
Sana sana ni Pitson tu, sioni mwingine Pitson.
Okay, and what do you have for us? As in, what's your next move, sasa?
My next move sahi mimi ni kufanya mziki baada ya mziki.
Mhm. Mhm.
Nafanya hii kazi, unajua huwezi simama ukasema ati kuna siku inafikanga.
Mhm. Oh, yeah.
Unaweza kaa hivyo imenyamaza lakini unasikia kitu inakusukuma. So mziki tu ndio lazima naachilia the next project, lazima nifanye project nyingine solo bado.
Mhm. Mhm.
Kazi bado itaendelea, haisimami.
Oh, all the best.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Yeah, and before we wind up the show, maybe unaweza tupigia kapela moja kiasi hivi.
Unawapigia kapela moja.
Yeah.
Tunaipigia hapa, tunaipigia pale, tunaipigia pale.
Tuipige kwa kamera one.
Oh. Sasa nipige ngoma gani? Unajua niko na nyingi.
Tupige hiyo njia. I felt inspired by it.
Niko na nyingi. Hiyo njia, unajua mpaka nimesahau hiyo njia ni ya kitambo.
Yeah. Ama tupige chini.
Bro, sawa. Acha niimbe. Leo kesho Maulana we na wewe. Haijalishi ni jua kali, Maulana atafanya njia. Leo kesho Maulana we na wewe. Haijalishi ni jua kali, Maulana atafanya njia. Yeah.
Hey, nice.
Ndio sasa.
You're so talented. I love your voice.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nini unaweza penda kuambia upcoming artist hapo nje?
Kitu naweza penda kuambia hawa watu, kwa sababu mi sahii upcoming artist wanaokuja, mi naweza sema is this new generation. Kwa sababu sahii generation imechafuka.
Mhm.
Tuseme tu kweli waziwazi. Kusema kweli saa hii, si ile wakati tulikuwa wadogo, unajua sisi watu wa 90s na ukicompare maboys sahii wamezaliwa 2000, 2001, 2002.
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni generation nyingine noma sana. Ndio wao sasa wako influence kufanya hizi ngoma za ghetto, very good gengeton.
Yeah. Gengeton. Yeah. Mhm.
Na ndio saa hii kijana mpaka sasa ako na 17 sasa ashajua kufanya vitu chafu chafu na ako inspired kufanya muziki mwingine tofauti sana.
Yeah. Mhm.
So for me naweza sema tu hawa, kama wewe ni young generation ambayo inayokuja, yeah, oh, kama wewe ni young generation ambayo inayokuja sasa siku ya leo, yani mimi naweza kuambia Unataka kufanyia Mungu kazi, hii lazima hii kitu inataka dedication.
Ongea na wao kwa kamera yako. Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua inahitaji kazi, ili kazi ihitaji malipo. You know, in the book of Proverbs chapter 6 verse 6 to 11, the Bible says, go to the ant whose sluggard, consider its ways and be wise.
Mhm.
It has no ruler, no consider.
Mhm.
Unaona, hii kazi lazima uifanye kwa jasho, na kazi unayofanyia Mungu usitarajie ati unataka kulipwa kesho, ati kesho unataka kulipwa, natamani leo nipate hiyo pesa.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Unajua haitawezekana.
Mhm. Mhm.
So hii kitu inahitaji wakati, unaona?
Mhm. Mhm.
Ndio unaona the same thing nimesema in the book of Proverbs.
Mhm.
Inamaanisha yani enda muende chungu uone wanavyofanya kazi. Unaonanga chungu ni wale ants wanavyotengeneza ile kitu day night, yone wanafanya ile kazi.
Oh, yeah, yeah, yeah. Without getting tired or giving up.
Very good. Unapata kanapika moja, kanatengeneza kanatengeneza mpaka ile kisuguu inakuwa kubwa.
Uh-huh.
So ninachoeleza hawa jamaa ni watoto ambao ni watoto, mimi nasema ni watoto kwa sababu mimi kulingana na mimi nilipoanza na mpaka sasa nimefika, tumeona mengi.
Wow. Mhm. Mhm. Mhm.
So watoto wetu ambao wanaokuja, jitolee ufanyie Mungu kazi.
Mhm.
Haijalishi malipo ni lini, haijalishi ni kesho kutwa ama ni kesho gani.
Mhm. Haijalishi watu watasema nini.
Wewe jidedicate kwa sababu Mungu ndiyo mwenye kupeana na Mungu ndiyo mwenye kuchukua.
Exactly.
So na huu Mungu ni wa ajabu. Chochote anachokifanya huwezi tarajia atakifanya vipi.
Mhm.
So wafanyie Mungu kazi, hakuna lingine. Ni hilo tu.
Thank you so much for that. It's so inspiring.
Namshukuru. Namshukuru Mungu.
Maybe you can share with us your social media handles.
Yeah, ukiingia Facebook una search tu Alpha G Sign, ukiingia IG Alpha G Sign, ukiingia kila mahali Twitter Alpha G Sign.
Alpha G Sai.
Yeah, kila kitu ni Alpha G Sign itaonekana tu.
Oh, nice. Tunakushukuru sana for creating time for us.
Namshukuru. Nashukuru sana.
I hope tuta get to kufanya more interview with you as you grow and may God bless you so much.
Namshukuru Mungu sana. Nashukuru, nashukuru sana.
Yeah, so guys, it's been a great show, and I've really enjoyed, and I hope you may learn something and you're all inspired. Don't forget to like, subscribe, share. At least sharing is caring. I've been your host, Esther Betty. See you in the next episode. Bye.
Mkono wako nione fadhili zako, kushoto kulia, kushoto kulia, we ni wewe napenda.